Wewe huwezi kuja ku make decision kwangu kitu ya kwanza. Enda na yeye, enda mkae na yeye kwako. After hapo sasa tunaweza ongea. So hii story ya kuja hapa kuniambia sijui kaa na mtu, kaa na mtu. Wewe sikuje ukae. Simple. Nyie mi sitaki saizi mnipatie stress. Nafikiria vitu mingi sana.
But huwezi ukafukuza mtu hivyo, Benja.
Anafaa fukuzwa aje by the way?
Hello Angels. So mnaona niko hapa na Linet. Sasa Linet, uko sawa?
Poa, siko sawa.
Of course tuko nje ya plot ya kina Linet. Maybe unaweza ukatuelezea kwa nini hata nimekupata hapa ukilia.
Benji amenifukuza, so ndio maana niko hapa nje, juu hata sina funguo ya kuingia kwa nyumba. Alinifukuza akafunga nyumba, akajifungia ndani, sasa hata sijatoka na kitu.
So kwa nini amekufukuza?
Okay, hajaniambia kwa nini amenifukuza, tu nimetoka nje, then nikirudi nikakuta amefunga mlango, namuita haitiki. Then akaongea akiwa ndani ananiambia niende. Sasa nitaenda wapi hata sina nguo, sina kitu.
Hajakutolea like amekufukuza tu hajakupea hadi nguo zako or anything?
Hakuna kitu amenipea, but mzuri hata ni vile nilikuwa na simu.
Ulikuwa umetoka kwenda kwa duka ama?
Yeah, nilikuwa nimeenda kwa duka, but sasa hata sikuwa nimefika, nikaona nimesahau kale bagi ya kubebea. Sasa vile narudi ndio nikakuta hata ashafunga nyumba.
Na mlikuwa mme argue in between before utoke kwa nyumba ama what had happened ndo akakufungia tu?
Okay, hatukuwa tumeargue but tumekuwa tuko sawa. Like hatukuwa tuna story, ameninyamazia, najaribu kumuongelesha haongei, hana story, amenyamaza tangu jana mchana mpaka imefikia asubuhi. Yeah, but hakuwa ananipea sababu kwa nini amenyamaza.
Shit. So sasa saizi yako kwa nyumba peke yake?
Yeah, ako kwa nyumba peke yake.
Na mlivurugana ile yenye hadi neighbors walijua ama ilikuwa tu very silent?
Hatukuvurugana. Na hakunipea hata sababu ama niambie umefanya hivi na hivi. Hakuna, hakunipea, alifanya kunyamaza tu na kufunga mlango, vile nimerudi ndio akaniambia toka uende.
Nataka sasa like what do you want us to do right now?
Like mi nataka nini akuje aongee, nimewaita tunaweza mpigia simu akuje aniambie nimekosea wapi ama nimefanya nini. Because kwa nini hata anifukuze juu anajua sina mahali pa kwenda, sina kwangu. Yeah, nitaenda wapi, ananifukuza kwa nini?
Uko na tunaweza tukamcall, sina simu yangu hapa.
Yeah, tunaweza kumcall, but hata sijui kaa atapika akiona ni mimi namcall.
So tangu last time tukifanya ku video pamoja mulienda but hamku solve issues.
Okay, tulienda, akaanzia tu kuniambia kuwa nitahama na mimi nikamwambia sihami, but hatujakuwa sawa. Yeah. Hata sina credit. Acha ninunue credit.
We. Na uko sure like yeye anataka like atatoka kwa nyumba leo ama unaona kama ako tu huko hatatoka?
Mi sijui because hatujakuwa tukiongea, hata sijui kaa kuna mahali alikuwa aende leo, hajakuwa akiniongelesha, yaani hajakuwa akinipea vile, leo ni Sunday sana sana huwa anatoka, but hakuniambia kaa atatoka, amefanya kunyamaza.
Sijui nami atapik kweli, unajua labda anaweza akakataa.
Acha nione kaa hatapika.
We. Spika yako iko? Spika ya simu? Hapa?
Iko, nimeweka speaker.
Like ile yenye ina
I think iko hapo.
We. Uko sure hamkukuwa like hamku hata vurugana, haukukuwa una suspect atakufukuza na asikurudishe kwa nyumba?
No, sikuwa na suspect because sasa hakuniongelesha mbaya, hata kama alikuwa amenyamaza hakuniongelesha mbaya, ama ameniambia umefanya hivi na hivi. Hakuniongelesha. Sijui kaa atapika simu.
Kai Benjamin. So amekufukuza ana expect utaenda wapi na hata nguo zako ziko?
Nguo zangu kila, mi hata sina, ni hii simu niko nayo na vile nimevaa saa hii. Naona hata sijavaa viatu.
We.
Like niko hivyo hata nitaenda wapi? Mi hata sioni kaa nimemkosea, juu hakuna kitu nimemkosea kunifanya anifukuze anifungie.
Utajaribu kumcall tena?
Yeah, acha nijaribu. Cause hata watu wananishangaa vile nakaa hapa nje.
Unajuana na maneighbors hapa ndani?
Mi sijazoeana na maneighbors. Sijazoeana na watu because nime move in na yeye tu juzi juzi sana. Alafu sipendi mazoeano. Kama hataki kuchukua simu.
Eh. Sasa asipochukua tutafanya nini? Tutarudi kwa ploti tena tunock mlango ama?
But hatafungua.
Maybe atadhani si hey, wa. Hebu tumeacha ni mcall tena. Nifungulie. Ni ya kwanza ama ya pili?
Ya kwanza.
Yeye amekukasirikia hiyo design.
Hata sijui anafaa. Sijui ako na shida gani juu mi hakuna kitu naona nimemkosea. Kesho jana alishinda kazi.
Inasema line busy. Amekata.
Amekata.
Shit. Hata haujakunywa breakfast.
Sijakunywa breakfast. Like, amebaki huko.
I hope atapick.
Hello.
Hello, hi Benjamin.
Oh, umefika home ni nani?
Ni Angel, niko hapa na Linet.
Ati Linet, kwani mbona mnanipigia? Hajafika kwao?
We Benjamin, tuko nje ya ploti yenyu.
Sasa anataka nini na sha? Sisi nimwambie aende nyumbani kwani hajafika. Anafaa kukua mbali saizi. Sasa unajua nyinyi mnanisumbua hata kwani wewe pia kwani wewe ni yako ni gani kwani?
Nikuuliza Benjamin, kwa nini umemfukuza juu amenikola akilia?
Hapana, mimi nilikuwa nimemwambia aende. After that yeye akaona kwanza atapatia ati bwana kwa nyumba. Ana flat hapo hivyo na maneiba. Wewe ache huyu mtu aende.
Tunaweza ngoja, hebu nikuulize, unaweza ukatoka tuongee kidogo?
Nitoke nifanye nini kwa nini na akina nani? Simtoke hapo mpeleke umpushe ende home.
We, hebu Linet ongea na yeye.
Benja.
Unasema nini?
Toka hapa.
Okay.
Gari za Kinatu haziko nini?
Like, mbona unanifanyia hivi? Si tunaweza solve kama nimekukosea, unaweza niambia?
Sasa wewe nimekuambia tutashinda tukiongea, kwani tumekuja Nairobi kuongea?
No, okay, sasa hata kama ni kwenda home, basi naenda home aje? Sina kitu, hakuna kitu imenitoa. Na watu wanaona vile nimevaa.
Okay, fanya hivi. Kwa hiyo barabara umesimama, angalia mbele na uende home. Kwani unataka nikupatie procedure ya kwenda kwenyu?
Hebu kuja, hebu shuka chini tuongee because nitaenda home aje? Unajua nguo zangu ziko huko.
Nishuke chini, niko juu wapi? Kwani unaniona juu? Wewe si uende nyumbani ama nikuje nikusaidie kwa.
Hakuna kitu haiwezi solviwa.
Sasa unaongeaje kama wewe ni mtu mzuri?
Kwani mimi ni mtu mbaya tena?
Fanya hivi, kama umeshindwa njia ya kwenda kwenyu, waambiwa kutumie nini map wakiwa huko home ufuate. Mimi sitaki story zako, usinipigie simu tena.
Usinifanyie hivi, usinifanyie hivi Benja, unajua nakupenda. Kuja tuongee, kama nimekukosea kuja uniambie. Na kama nimekukosea basi kaa sijui naomba msamaha, kuja tuongee.
Tuongee kuhusu nini? Mimi sitaki kuongea na wewe. Wewe si uende, sitoke hapo uishie.
Mimi siwezi enda, kuja tuongee.
Kama hutaki kwenda basi uende utafute nyumba huko unaishi huko. Mimi hapo usishinde umeniongelesha hapa.
Basi nitaenda na sijakukosea, mimi sioni kama nimekukosea.
Kama huoni kama umenikosea si ni sawa basi umesamehewa, kaa hapo nje.
So sasa anafaa kuenda hata hujampatia nguo zake.
Sasa nguo zake nimpatie. Sasa akae huko chini na angoje teremke hapo kwa balcony na nitamrushia.
Kai Benjamin, surely you can do that to someone mwenye mmekuwa pamoja.
Nakwambia upendo kama ni deep iko sana na kuwa deep kama hiyo upendo. Aende, acha aende.
Si hata ushuke kwanza to discuss ndo hata ajui hata kwa nini umemfukuza.
Naweka cheki wewe kama unamtaka pia wewe si umuoe. Mbona mimi nashinda ukiniambia sijui nini? Wewe si uende na yeye.
Kai Benjamin.
Yaani unaniongelesha hivyo? Kwani amekata simu? Benja? Benja? Amekata. Wa. Usilie, Linet. Kwa nini anaongea hivyo?
Mi sijui kwa nini, mi sioni nimemkosea because hakuna kitu nimefanya. Sioni kama nimemkosea mahali.
Anasema ati anataka kukurusha manguo zako from the balcony uende kwenyu.
Nimefikia pa kurusha manguo.
Wa. Sorry. So lakini we have to talk to him, si ndio?
Yeah.
Usilie, usilie. Angels, I don't know what we are going to do. Juu Benjamin amekataa hadi kushuka. Tuingie kwa ploti.
Yeah, tunaweza ingia. Juu mi sasa nitaenda wapi bila manguo? Alafu sasa hata mi unajua nampenda Benja, hata sijui kwa nini ananifanyia hivi.
Anasema ati sijui umekuwa ukiongeaongea na wasee huko kwa ploti.
No, mi hizo ni sababu tu because mi hata si mtu wa kuzoeana na watu. Nimemove in na yeye juzi. Hata sijazoeana na watu because mi nikiamka naenda job na yeye anaenda job. So mi hata sinanga time ya kuongea na watu.
Do you think alikuwa ameplan kukufukuza all along? Juu mbona anakufukuza wakati umetoka kununua kitu huko nje?
I think alikuwa amepanga kunifukuza juu tangu jana mchana hajakuwa akiniongelesha vizuri, amekuwa amenyamaza. Mi nikafikiria maybe ako na stress zake za huko kazini. Sasa mpaka saa hii asubuhi.
Sasa tutafanya nini? Do you think atatoka nje?
Naona sidhani kama atatoka vile ametusikia huku, maybe tumwangalie.
We, uko na key ya gate? Ama tutangoja mtu aingie ndo tuingie na yeye?
Tungoje mtu, sina key.
Wow, usilie. Mi nitajaribu kumcall na simu yangu nisikie kama atateremka.
Sawa.
Simu yangu iko wapi? Call. Usilie.
But mbona ananifanyia hivi? Na vile nampenda.
What do you think yeye anakupenda?
Mi sijui, but mi nampenda. Sasa siishi bila yeye.
Tuta find out kwa nini alikufanyia hivyo, si ndio? Usilie. Shika. Twende tuone kama tutapata njia ya kuingia. Kai, hapa hata hakuna hii ya kufungua.
Ni nafunguanga.
Ni hii tu. We, huku ni ngumu mtu kuingia.
Ni ngumu.
So itabidi tungoje mtu atoke.
Acha tuone kama kuna mtu atatoka.
Hujafika nyumbani kwa nini?
Nafika home aje nikiwa hivi, alafu mbona niende home?
Uenda nyumbani. Kwani hizo masaa zote unakaa hapo ukiongoja nini? Sasa umeenda kutafuta hao wakusaidie na?
Sasa naenda kwa nini? Nimefanya nini? Mbona unifukuze?
Uenda nyumbani, nimekwambia enda nyumbani.
So, hebu nikuulize Benjamin, kwa nini unamfukuza hata haujampatia nguo zake basi?
Nimemwambia ende nyumbani. Tutoka hapa na tusaidie na nini? Tunaweza saidiana na wewe na nini seriously?
Sasa naenda nyumbani kufanya?
Ah ah, we.
Huku ni kwangu mimi na wewe.
Ati kwako. Kwako. Wewe usiongee hivyo sawa. Hebu enda nyumbani. Wewe ishia.
Benja, ni nini unanifanyia?
Hebu enda home, enda nyumbani kwenyu.
Kwa nini?
Mi siendi home. Na alafu nimefanya nini? Ni sababu gani inanifanya unifukuze? Nimekukosea wapi?
Sitarudia story tena. Wewe enda kwenyu. Nimekuambia hivyo, mimi sikutaki na story zako.
Nikuulize Benja, so sasa umeamka tu ukaamua kufukuza mtu hivyo tu.
Si hivyo tu. Sasa
Unamthreaten kutupa nguo zake kwa balcony chini.
akuende kitu. Hebu nikuulize, anashinda hapa umeongea na Edu, Joshua Supu. Mnashinda hivyo hapa ana flirt na kila mwanaume. Tutashinda hivyo na wewe?
Mbona hizo ni sababu tu, mi hakuna mtu nimeongea na yeye.
Ati juu nimekuambia utafute space, uende ukae solo kidogo, ati hiyo si kuachana, unaanza hapo kutafuta bwana ukiwa kwa nyumba yangu. Enda, hebu enda.
Hao ni mabeshti tu, ni marafiki zangu tu, ni kuwasalimia, hakuna kitu
Hebu nikuulize.
Sawa,
ingine.
Wait.
enda kaa kwa rafiki yako huko ndani.
Umesema alikuwa anaongea nao ati anatafuta mtu wa kumove in na yeye hapo kwa ploti yenyu.
Ana flirt flirt hapo na wanaume.
No.
Sijui nini.
Benja, hizo ni sababu wananitafutia. Mi sasa nawezaje date mtu mwingine huku?
Sikia, sikia.
Unajua nakupenda wewe.
Joshua Supu, enda kusaidie na supu, mimi huwa sipiki supu. Toka enda, enda huko, mimi story zako wewe.
Hey, Benja, mbona hizi stori zinatoka wapi?
Enda kwa Edu. Enda ingia hapo kwa Edu. Si, tukimalizana na wewe hizi nini utarudi.
Edu kwanza nani? Mi simjui.
So
Okay, alikwambia anaitwa nani Facebook?
Huyo sasa enda huko kwake.
Wewe ulijua aje anaongea na hao watu?
Yeah.
Na waona hapo kuna manebo ananiambia vitu mingi. Sasa wewe kwanza huyu ni nani ajui huyu ni player kwanza? Wewe fika home, fika nyumbani by the way.
Mbona unanifanyia hivi? Unajua nakupenda. Sasa mimi nimekuwa player lini? Ni time gani napata ya kuenda kunini na wanaume huko? Alafu nakupenda wewe.
Huwa mnaongea story gani na wao? Hauna biashara na wao, hawajakupatia anything. Huwa mnaongea kuhusu nini by
Ulinipata nikiongea na wao?
wenye wanakuona na macho? Hebu.
Hizo ni story tu, maybe ni watu tu wako na wivu juu tuko na wewe, lakini
Sawa sawa, ona fanya hivi basi, enda kwenyu.
sasa naenda sababu gani? Mimi siendi, wewe ni mume wangu na tutaishi na wewe.
Tutaishi na wewe. Sawa, ishi hapo kwa neighbor then tutakuwa tunaongea from there. No problem.
No,
Ati kwa neighbor. So amekuwa akiflirt na kwani ni how long ndo amekuwa akiongea nao ndo?
Enda ishi huko. Hiyo wiki siku kadhaa, siku 4 hivi anaongea sijui na nani anaongea. Hata hawajui jina kitu ya kwanza. Kwani we
Mi naongea na ulinipata nikiongea na wao? Mi sinanga nini na mtu. Unajua sipendi mazoea na watu. Mi ni mi na kazi zangu na kunyamaza.
Hebu Linet, tuambie ukweli kama umekuwa ukiongea na any of the guys hapo.
Mi sijakuwa nikiongea na mtu. Mi hata nampenda Benja peke yake, hata siwezi ongea basi hata nawezaje kucheat na watu huko kwa plot?
Tunawajua sana. We fanya hivi, we unafaa kuwa unasalimia dogi zenyu, enda. Na baadaye msinipigie tena juu ya huyu msee.
Mi kuna mahali naenda.
Najua, lakini hebu nikuulize Benja, kwa nini hata basi umemfukuza, hana hata viatu, ako tu na simu yake peke yake, hana sweta, haja take breakfast. Like si unge hata mnge have conversation before umfukuze.
Okay. Ana viatu. Ako na miguu, enda nyumbani. Kwani nini nakuzuia kuenda?
Like, so niko na miguu naenda sababu gani? We ni mume wangu, huwezi kuwa unaamka unaniambia toka uende, toka uende.
Sawa, mtafanye, mimi mtaniongoja hapa, niingie nikupatie vitu zako zote.
Hakuna mahali naenda because unajua mi nakupenda na siwezi ishi na mwanaume mwingine isipokuwa wewe.
Oh, uendi mahali, si ndio? Sawa, enda na hawa wakakuweke kwao. After that tutaongea story zetu zikisha na wewe.
Kwani
Mbona na nyumba yangu iko pale, nyumba yetu mimi na wewe.
Nyumba yako yetu mimi na wewe.
Yes, mimi na wewe.
Nyumba ni yangu saizi. Wewe uko ndani na uingii. Huko uingii, uko na kifungu? Wewe hebu ishia.
Huwezi nifanyia hivyo Benja, unajua nakupenda, huwezi nifukuza hivyo hivyo.
Ah, ah, tafadhali hii story iliisha kitambo, mimi sijui mbona unaifikiria. Kwani hujui
Like, mi kama kuna kitu nimekukosea basi mi naomba msamaha, mi nataka tu nikuwe na wewe.
Sawa, nimekusamea sawa, lakini enda. Enda.
Benja, huwezi nifanyia hivyo, mi naenda wapi?
Na ukinishika tena wewe, nitakupiga kofi mimi wewe.
Kai Benja.
Lakini Benja unajua tu
Hii mimba itoke. Kama uko na mimba wewe, usinishike shike hivyo.
mi sina mimba, lakini kama unataka naweza kubebea.
Ni good news ama? Eh?
Mi sina mimba, lakini ukitaka naweza kubebea. Si unajua nakupenda, mi niko tayari kwa kila kitu, mi na wewe.
Kwa nini unamfukuza na hana place ya kuenda?
Fanya hivi. Ako na place ya kuenda, siko na kwenyu. Uko na kwenyu, si ndio?
Niko na kwetu, lakini sasa unajua siwezi fanya job nikitoka kwetu kukuja huku.
Cheki, we bibi ya Edu, bibi ya Joshua Supu. Mimi sikutaki, we si bibi yangu.
Mi hawa watu wanatokea wapi? Mbona wanitafutia sababu zenye haziko?
But umekuwa ngoja, umekuwa ukiongea na mtu yoyote kwa ploti?
Oh, mimi ni mwenda wazimu.
Kwa ploti hakuna, mi sijakuwa na mazoea na mtu. Mi nikitoka kwangu naenda job narudi. Yaani hata sionangi watu wenye anasema.
Na kwa nini unamwekelea?
Na si ati nashindanga kwa nyumba.
Siwezi kuwekelea, ni ukweli. Enda ulize huyu mama anaishi hapa juu. Ulize yule mwingine wa kule kwa kona anasemanga nini?
Hao ni wamama tu, maybe wako na wivu, maybe huwezi jua. So mbona unaamini mi?
Mama mzee hivyo ako na wivu ya nini? Anakujua na pia mimi nakujua.
Anaongeanga nao saa ngapi?
Wakisimama pale kwa balcony huko rooftop huko juu, mwe mnaongea kuhusu nini?
Hata hiyo mi no, hakuna kitu kama hiyo. Hizo ni sababu tu unanitafutia Benja tu. Acha kunifukuza, nakupenda wewe, niko karibu kuishi na wewe.
Okay. Kama mimi niko mbaya hivyo mpaka nakutafutia hivi sababu ndo tuachane. Sawa, mimi ni mbaya, enda. Enda.
Mi siendi, nataka tu hivyo hivyo, nakutaka tu ukiwa hivyo, mbona tuishi na wewe.
Hebu toa mkono hapo hivyo. Hebu toa mkono hapo hivyo tafadhali.
Benja, si unajua vile napenda kushika, mbona unanifanyia hivi?
Hebu enda kwenyu wewe, usinishike hivyo tena tafadhali, sawa?
Benja, kwa nini unamfanya? Humpendi?
Asinishike hivyo tena. Mimi si ati simpendi.
Aha.
Ni wife. Yes. But nilimwambia akae na space. Tupatiane space kwanza, asinikimbilie hivyo. Then anakuja hapa, anaanza kuongea na wanaume juu nimemwambia enda tafuta bwana huko, si kwa nyumba.
Hakuna wanaume, hizo ni sababu. Lakini kama ni kutoka mi sitoki basi, mi hakuna mahali naenda, nakaa na wewe.
Si basi ungemketisha chini umwelezee vizuri, chukua vitu zako ndo hizi ndo hizi, utoke. Si ati wakati anaenda kwa duka unafunga na hautaki akuje ndani tena. That's not okay.
Bora aende, si ndio?
Fanya hivi basi, acha kaa hapo nikwambie.
Mi siendi.
Fanya hivi, enda kwenyu, acha nikupatie vitu zako moja moja tu zote uende, nguo zao kila kitu uwe. Sawa?
Hakuna mahali naenda.
Vizuri, hatujakosana, si ndio?
Mi siwezi enda. Mi naishi na wewe. Hapo ni kwetu. Mi na wewe. Mimi hapo ni kwangu pia mimi. Siwezi enda.
Hautaniibia amani yangu please. Sikia nikwambie.
Sasa amani yako nakuibia na nini sasa?
Ah ah, sikia nikwambie. Mimi achana mimi. Mimi nikwambia sikutaki, nimekushiba hiyo story acha ikae hivyo.
Umenishiba sasa.
Yes.
Like seriously sasa umenishiba unitaki tena.
Yes. Kweli, hiyo ni kweli hivyo. Umesikia vizuri?
So umenifukuza juu umenishiba.
Kukushiba, umeelewa nini? Sitaki kukuona, macho zangu hazitaki kukuona, zimeshiba.
Okay, kama hutaki kuniona mi nataka kukuona juu nakupenda na hakuna mwanaume mwingine nataka isipokuwa wewe. Siendi.
Sawa, kuna picha zangu utakuwa unaziona huko imenti. Ishia.
Benja, acha kunifanyia hivi. Ile ni nyumba mimi na wewe yetu.
Kwa nini mna frustratiana sasa? Si mnaweza ishi tu vizuri kwa pamoja.
Hatuwezi.
Benja, si uliniambia unanipenda, mbona hatuwezi na utanioa? Mbona hatuwezi ishi pamoja?
Kitu ya kwanza mimi sipendi mtu anakuja hapo anaanza kujikalisha hapo hapo hapo. Unamwambia aende anajikalisha hapo hapo hapo. Hataki kufikiria ni kwa nini. Wewe siwe. Afu sasa unaanza kuongea na wanaume wengine ati ndio ni feel ndio ukae.
Hakuna wanaume wengine, hakuna wanaume wengine naongea na hizo ni nini tu za watu.
Ndio ukae.
Mi hakuna wanaume wengine.
Yaani unaongea na watu wengine ndio sasa ni feel vibaya ndio nikwambie saa kaa juu ya wivu. Sawa. Sina wivu, enda. Wewe ishia kwenu.
Okay, mimi ile nyumba ni yangu, pia ni yako na sihami.
So ulikuwa wait, ulikuwa unaongea na wanaume wengine ndo asikie wivu.
Yeah, hakuna wanaume wengine nimeongea na wao Angel. Mi amenipata, hakuna wanaume wengine. Hata sinanga hiyo time nakuanga busy by the way Benja, ni time gani sasa mi nakuwa na wanaume?
Uko na proof yoyote ya yeye akiongea na watu wengine?
Enda uliza mama huko juu, mama huko mwisho atakwambia.
Sasa neighbors si wao wanaongelelea watu tu sometimes.
Hakuna, si mwendo wazimu huyo. Huyo si mwendo wazimu.
So una trust my neighbors kuniliko?
Ni mama mpoa, anaelewa hizo story. Anajua story za wasichana kama hawa.
So yeye ndiye alikwambia uachane na yeye juu anaongea na vijana wengine.
Eh. Hakuniambia niachane na yeye, aliniambia Joshua Supu ako kwangu na Edu.
So wanakujanga kwako kama haujuko.
Yes. Huyo ni nani kwanza amepiga?
Ni best yangu.
Enda ako accommodate by the way. Hata kuna watu wengi sana.
No, huyu ni best yangu, anataka nguo.
Nguo gani?
Nilikuwa nimemwambia nitampelekea nguo. Si unajua nauza manguo.
Sasa ziko wapi? Ziko huku ndani?
Sasa ziko kwa duka, sasa umenifukuza, sina hata key, sina anything. Si nilikuwa niende kwa shop nichukue nguo alafu nimsendie.
Enda vunja mlango. Si unaenda home? Enda haribu kila kitu, uchukue nguo zako uuze uende.
Benja, huwezi nifanyia hivi.
Simple. Ah. Nimekwambia mimi nimechoka na stori zako kitambo mimi.
Sasa Benja, tutakuwa tunashinda tukikuja hapa kusolve issues zenyu za ati sijui unamfukuza nini nini.
Akienda mtakuja hapa kudunini pia nyinyi. Wewe ukienda atachoka. Ongea na yeye aende ama nyinyi mbebe mpeleke kwenyu.
Na si anakupenda. Na wewe umesema pia unampenda.
Nilikuwa nimekuambia ni last time.
Benja, si unanipenda kweli? Unanipenda?
Eh. Sasa nyinyi ni kama uko na nia pia, si ndio?
Mimi nataka kama like kukuwa na because akinicall alikuwa analia hadi nikashangaa kwa nini Linet ananicall akilia akisema ati umemfukuza kwa nyumba. That's why tulikuja.
Okay. Anakupigia kilia amefukuzwa kwa nyumba. Wewe ukachukua hatua gani? Ya kuja hapa kuniambia arudi kwangu? Wewe huwezi kuja ku make decision kwangu kitu ya kwanza. Enda na yeye, enda mkae na yeye kwako. After hapo sasa tunaweza ongea. So hii story ya kuja hapa kuniambia sijui kaa na mtu, kaa na mtu. Wewe si ukuje ukae. Simple. Mimi sitaki saizi mnipatie stress. Nafikiria vitu mingi sana.
But huwezi ukafukuza mtu hivyo Benja.
Anafaa afukuzwe aje by the way?
Because hana nguo zake. Like ile yenye mtu nimetoka kwenda kununua mkate kwa duka, nikirudi napata ushafunga na hautaki niingie kwa nyumba.
Hii ni easy way juu akiwa hapa nje naweza mpatia nguo zake akiwa nje aende. Lakini akiingia kwa nyumba hawezi toka. Huyu hawezi toka, namjua.
Okay, siwezi toka juu unajua hapo ni kwangu pia mimi. Unaona? Pia mimi hapo ni kwangu. So Benja, hiyo mambo ya kunifukuza kunitafutia sababu, hata utafute ngapi basi mimi sihami. Popote unapoenda tutakuwa na wewe. Sikuachi wala siendi.
So sasa saizi Lilian because hataki urudi kwa nyumba, what are we going to do?
Mi nitaingia. Yeah.
Sawa, acha enda ingie. Enda ingia basi.
Eh, tunaenda na wewe. Kwani nafikiri utaniacha?
Mimi siendi kwa nyumba sahi. Mimi hata leo silali kwa nyumba.
Siendi. Unajua mimi sihami. Like tunaenda na wewe kwa hiyo nyumba. Si nimekuwa mpole ya kutosha Benja, siwezi kuwa nakaa mpole kila saa. Hata mi huwa naumia, huwa nachoka na hiyo kukua mpole. Ona hiyo nyumba tunaingia wote. Like vile ni nyumba yako pia mi ni nyumba yangu.
Sasa tunaongea sifai kukua hapa kwanza. Mimi leo silali huku. Mimi enda ingia basi. Enda ingia.
Basi kwenye utalala tutalala na wewe.
Tafadhali.
Yeah. Because nimechoka kukubembeleza, nimechoka kukua mpole. Unataka nikuwa aje sasa? Na mimi siwezi enda mahali, nitabaki na wewe.
Mimi nataka ukue hivi, kuwa enda.
Basi siendi. Siendi, hakuna mahali naenda.
Enda basi kwa nyumba, nikikupata huko ndani basi utaishi. Lakini si mimi siwezi kupatia funguo zangu atuingie kufanya nini.
Mimi ulale hapa. Kama utalala hapa basi pia mimi nitalala hapa. Lakini kama utatoa mguu kuingiza kwa hiyo nyumba, tunaingia wote.
Sawa. Huko tupatane next month.
Okay, mahali unaenda ndio naenda.
Huko kwa nani?
Kwenye utaenda? Si wewe ni mume wangu.
Unataka tupigane sisi kwa road bure tu yani?
Situpigane basi, unafikiria mahali nimefikia kuna kitu naogopa tena? Umenifanyia ya kutosha.
Oh, unaweza nichapa. That's why kitu ya kwanza sikutaki kwanza.
Kama wewe naweza inua mkono basi unichape pia mimi naweza kuchapa.
Eh. Sawa, basi kwanza hata niko na reason mzuri sasa. Wewe sikutaki wewe. Bibi anaweza nichapa.
Okay, mimi nakutaka. Wewe unitaki, mimi nakutaka. Tena kwa lazima sasa. Mimi siwezi kaa na kubembeleza, nimekuwa mpole. Yaani kila mtu ananiona mjinga. Sasa nitakuwa mpole mpaka lini? Kama nakupenda basi nitakaa na wewe. Unipende usinipende nakaa na wewe.
Okay, ananitaka akuwa ananichapa. Bibi yangu huyu sitaki huyu, please. Unanitaka ndo juu unaweza nichapa. When sasa tunaongea story mingi za nini?
Benja, acha hizi. Ni nini hizi unanifanyia?
Cheki, si usimame kwa hii.
Like wewe kama unasema utanioa, tunaweza ishi pamoja. Bado unanifungia mpaka hata majirani wananiona nimeketi pale, nimefungiwa. Mbona unifanyie hivyo?
Fanya hivi, simama kwa hii barabara uangalie hivi. Na ufanye miguu hivi utatembea uende mbele uishie.
Benja, really?
Sitembei, siendi. Nishasema mahali utaenda, mahali utasimama, mahali utakaa ndio pia mimi nitakuwa kwa njia sasa.
Okay.
Yeah.
Sawa basi, tutaona sasa. Wewe nifuate tu uone.
Hakuna kitu utafanya.
Nitakupeleka mahali utapigwa na watu wengi wewe.
Hakuna watu watanipiga.
Surely umpeleke kwa pahali apigwe kwa nini? Si you care about her.
Mbona nifuata? Unajua kwenye naenda kuingia ni kwa kina nani? Utaenda uingie huko.
Okay, enda uingie, hata kwenye utaingia, mimi sijali hata nipigwe, mbona tuko na hata nikikufa kama tu nimekuona. I don't care.
Kwani ni Jesus? Anakufa juu yangu?
Benjamin, acha kumake hii situation ikae hivyo. Like it's serious na anakaa anataka kulia alafu una make fun of it.
Kulia yake mimi sina haja nayo. Na sijui, baadhi unataka kulia? Lia mami, haina shida, we lia.
Okay, sitalia, uone machozi yangu tena na mimi sitakuachia hivyo nataka. Sikuachi mpaka ile siku nitachoka na wewe. Like wewe si umechoka na mimi unataka kuniacha, basi hata wewe utangojea mpaka nichoke na wewe.
Aki please. Na sichoke saizi aki.
Siwezi choka, sichoki basi.
Unanipenda si uchoke saizi.
Eh, kama nakupenda ndio maana siwezi choka, nitakaa na wewe.
Okay. Sawa basi, tukae na wewe. Kwenye naingia ndio ingie. Huyu maybe hata apigie hiyo simu tena. Atapigwa, utapigwa wewe. Au hajui vizuri.
Sawa, watanipiga. Kama ndio itakuwa furaha yako nikipigwa, basi si wanipige ufurahie, si nitakuwa nimekufurahisha.
Kama wewe raha yako ni kunifuata uende ukapigwe, si twende ukapigwe.
Basi mimi hakuna mahali naenda, njoo hata mahali unaniacha. Sasa kuna tofauti gani kuenda kupigwa huko na huku kwenye nakaa watu wananiona kila mahali nimesimama kama mtu hana nyumba, wakati najua kuna nyumba.
Nyumba iko, sawa, nyumba iko, fanya hivi, we enda.
This is so sad.
Nini unataka kwa nyumba saa hizi ndo uende basi?
Mimi siendi, hakuna kitu nataka. Kitu nataka ni mimi na wewe tukae kwa hiyo nyumba kama mke na mume.
Hey. Hey.
I think hii conversation hata haitaisha saizi. We still need to sit down and talk about this mkisha calm down. Si ndio, Linet?
Ni sawa, but mimi hakuna mahali naenda.
Well, angels, mniambie what you're thinking of this because we really need to help them solve their issues. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.